Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Napenda kuwataarifu kuwa kampuni ya KITS inatarajia kupokea ugeni wa mawakala wa utalii zaidi ya 30 kutoka nchini Marekani, Ufaransa na Lithuania kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka wa 2021. Wanakuja nchini kwa ziara ya mafunzo ya mazao ya utalii pamoja na matembezi. Kwa Kiingereza wanasema familiarization trip. Mawakala hao wa utalii watatembea Tanzania baada ya kupata taarifa za Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kushiriki kwenye kutengeneza makala ya filamu ya utalii ijulikanayo kama Royal Tour, ambayo kwa session inayofuata inafanyika hapa nchini Tanzania. Kampuni yetu ya KITS ilipata taarifa za mapema za utengenezaji wa makala hiyo ya filamu na kwamba Rais Samia Suluhu atakuwa mwongozaji mkuu wa tour hiyo. Hivyo tuliwataarifu mawakala wa utalii katika vyama vya utalii duniani ambavyo KITS ni mwanachama wake, na zaidi ya mawakala 30 waliomba na wamethibitisha kuitembelea Tanzania mwezi Novemba mwaka huu. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa busara na wa makusudi wa kuitangaza Tanzania katika safari hii maarufu ya Royal Tour. Sababu kubwa za kumpongeza ni uamuzi huo wa Rais ni kwa sababu utasaidia kuongeza nguvu katika utekelezaji wa azma ya serikali ya kukuza uwekezaji na kuvutia utalii kama kampuni ya KITS imekuwa ikifanya katika soko la utalii la Marekani. Ni matarajio yetu kuwa kukamilika kwa makala hiyo kutasaidia kurahisisha shughuli za utangazaji ambayo kampuni yetu na wadau wengine wamekuwa wakizifanya katika nchi mbalimbali. Mathalani, kati ya mwezi wa 10 na wa 11 mwaka huu, kampuni yetu inashiriki katika matukio makubwa ya utangazaji utalii duniani likiwemo onyesho la Tupresa linalofanyika nchini Ufaransa, maonyesho ya Adventure Travel Show yanayofanyika katika majimbo ya Atlanta, Georgia na San Francisco, California, pamoja na tukio kubwa la National Tour Association Annual Convention linalofanyika mjini Cleveland, Ohio mwezi wa 11 ambalo linavutia mawakala wa utalii zaidi ya 2300 kutoka majimbo mbalimbali ya nchini Marekani. Ni matarajio yetu kuwa mawakala katika makala hiyo itakuwa imekamilika katika kipindi hicho. Tutatumia ushawishi wetu tulionao katika soko la Marekani kusaidia filamu hiyo pia kuonyeshwa kwa mawakala hawa ili kuvutia watalii na wawekezaji kuja kuitembelea nchi yetu. Aidha, kwa niaba ya mwenyekiti na afisa mtendaji mkuu wa kampuni yetu Bivoni Kiondo, nitoe shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao kampuni yetu imekuwa ikipata kwa mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo ubalozi wetu wa Tanzania nchini Marekani, Bodi ya Utalii Tanzania, mamlaka za hifadhi za Ngorongoro, TAWA na TANAPA, kituo cha uwekezaji Tanzania kwa maana ya TIC, pamoja na kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha. Taasisi hizo zimekuwa bega kwa bega na kampuni yetu katika shughuli za kuvutia uwekezaji na kutangaza utalii hapa nchini. Hivyo ni matarajio yetu kuwa makala hiyo ikirekodiwa na Mheshimiwa Rais Samia itakuwa nyenzo muhimu kwetu sisi kuitumia kuwavutia na kuwatangazia watalii waweze kuja kuitembelea nchi yetu na wawekezaji kwenye sekta ya utalii kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Pia nimaliza kusema kwamba kampuni yetu itaendelea na dhamira yake ya kuchangia ukuaji wa uchumi hapa nchini kutokana na kazi zinazozifanya za kuvutia na kuongoza watalii, kutoa utaalamu wa ukuzaji wa biashara ya utalii, kwa kutangaza vivutio vya kitalii, kutoa elimu kwa taasisi na makundi mbalimbali ili kuweza kuvutia utalii na uwekezaji hapa nchini.
Tukiwa ni taasisi ya serikali yenye dhamana ya kuhamasisha lakini kutangaza utalii wa nchi yetu wa ndani, wa kikanda na wa kimataifa, ni fursa muhimu kwetu tunapopata fursa ya ziara kama hizo za mawakala wa utalii wanaotoka nje ya nchi kutembelea nchi yetu. Ni fursa muhimu kwetu kimkakati katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyowekewa na serikali ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 basi nchi yetu inakuwa na uwezo wa kuvutia watalii wasiopungua milioni 5 na kuliingizia taifa letu fedha za kigeni, yani dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 6. Kwa hiyo kimkakati hili ni jambo muhimu kabisa kwetu na tunawapongeza wadau wetu Kilimanjaro International Tours and Safaris KITS pamoja na wadau wengine wa sekta binafsi ambao wanajishughulisha na shughuli za kuhamasisha utalii wa nchi yetu. Nashukuru.
Ningependa kutoa shukrani zangu kwanza kwa TTB, balozi wa Tanzania wa Marekani, kwa Bwana Felix, Bwana sorry Francis wa KITS.
Francis Malugu wa KITS.
Mimi kama mkurugenzi wa kampuni la Wellworth Hotels and Lodging, sisi ni hoteli ya wazawa. Tumejaribu kutengeneza hoteli za hadhi za juu kuanzia Karatu, Manyara, Serengeti, Dar es Salaam, Zanzibar, na tunaomba yani tupate ushirikiano na bodi kuendelea mbele. Tunamongoza sana nani Mheshimiwa Rais kutupatia support zake tuweze tukajitambulisha nje ya nchi kwamba tuko na fahari nyingi sana humu ndani nchini, na tumepata chanzo hicho na tuko very happy na supportive kwamba tunaweza tukatoa ushirikiano pamoja. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.